Sasa
Ah.
Sema.
sikiza,
Ah.
umeona World Cup?
World Cup.
World Cup.
World Cup.
Mm.
Usiwahi chezea World Cup.
Mm-mm.
Ai.
Kama kuna kitu mtu hafai kuchezea ni World Cup.
Eh.
World Cup. Hiyo ni kweli.
Lakini buda, wewe unasema usichezee World Cup na si wachezaji huku nje wanachezeanga World Cup.
Leta njugu,
Hiyo ni kweli juu.
Ai buda, hapana.
Ah.
leta njugu.
Ai.
Hiyo ni kweli.
Hiyo swali yako achana nayo.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni handball.
Unasikia?
Hiyo ni handball hiyo.
Lakini
Usiwahi chezea hiyo kitu.
Mm-mm, hata siku moja.
Kwanza unaona mimi nilikuwa naangalia naona, unaona Arsenal.
Mm.
Arsenal.
Arsenal.
Arsenal venye hawajawahi win kikombe.
Mm.
Ah.
Mimi nilikuwa naangalia naona instead ya ikue juu hata hiyo World Cup Arsenal hawajawahi karibia.
Mm.
Ndio mimi nilikuwa naangalia naona wa introduce kitu ingine.
Hiyo ni kweli.
Lakini buda hapo
Ikuwe inaitwa World Plates.
Mm. Ah, genius.
Wachezee hata sahani saa hii.
Hiyo ni kweli.
lakini buda, wewe
Unaona?
Mm.
unasema Arsenal, unaongelea Arsenal kila siku ni Arsenal. Na Arsenal ndio ina lead na FA Cup.
Hiyo ni
Wewe unajua FA inamaanisha nini?
Mm.
FA.
Unajua FA inamaanisha nini?
Ajui, ajui.
Eh.
Sema FA.
FA.
F A F A.
FA.
FA.
Fa
Fa.
Fa fa.
fa fala wewe.
Fa.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Unasikia?
Ah.
Lakini
Naona afadhali wakuwa wanashindania sahani juu huwa wanakula points.
Mm. Hiyo ni kweli.
Huwa wanakula points kidogo.
Mm.
Unanielewa?
Hiyo ni catering, wanakula points.
Kana flow eh?
kana flow buda, lakini
Kana flow.
Achana nayo.
Hiyo ni kweli.
Sasa unaona hiyo World Cup mwenye alitengeneza usiwahi cheza na yeye.
Mm. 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 Hata siku moja.
aje?
Usiwahi.
Hata siku moja.
Ndio alitumia akili,
Kwa nini sasa?
Mm.
unaona?
Hiyo ni kweli.
Ndio sasa mwenye alitengeneza hiyo World Cup, yani yule jamaa alikuwa engineers.
Mm. Mm.
Juu hiyo kikombe ukishika hivi unaona hako kandunia kana kuanga hapo.
Mm.
Hako kandunia kako juu ya hiyo kikombe.
Sio ni gold.
Mm.
Sasa unaona hako kandunia.
Mm.
Eh.
Ukizoom vizuri unaweza ona hadi Kawangware.
Ukizoom. Hiyo ni geography.
Hayo utazoom na nini?
Kwa hiyo World Cup hako kandunia.
Mm. Hiyo ni kweli.
Lakini buda sasa,
Acha nikwambie.
Mm.
Kuna wakati tulitumia microtestoscope kuzoom hiyo kitu.
Hiyo ni kweli. Mm.
Tukaona hadi watu wakichota maji Kayole.
lakini buda wewe
Hiyo ni kweli.
Usiwahi cheza na World Cup.
unapelekana na hii story ati World Cup ukitumia hiyo Microsoft sasa ati unaona Kawangware hapa pali tuko.
Iko wapi kitabu?
Hiyo ni weather forecasting.
Mi naona
Eh.
Eh?
Andika hizi points.
Hiyo kitu ni
mi kitu mi naona sio World Cup mbaya.
Eh.
mm.
World Cup sio mbaya, ni akili yako.
Mm. Mm.
Ni akili yako.
Hiyo ni kweli.
Acha nikwambie.
Mm.
Lakini sasa akili yangu,
Usiwahi cheza na World Cup, sawa?
lakini buda sasa mimi na World Cup imetoka wapi tena?
Unataka kupiga sip.
Imetoka. Imetoka.
Sema sip.
C
C
C
C C.
C Sele.
Sele. Ah, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Acha nikwambie.
Mm.
Hiyo World Cup inawekeangwa security ingine noma yenye hujawahi sikia kwa hii dunia.
Mm. Hiyo niliambiwa na FBI.
Na si huwa wanawekewa na
Hakuna.
Eh.
madetectives.
Acha nikwambie.
Mm.
Unaona nyumba yenye World Cup imewekwa?
Mm.
Eh.
Nyumba.
Unajua hii inalindwa na nani?
Na nani?
Hiyo nyumba hii inalindwa na KDF.
Hiyo ni kweli.
Retired Special Commando in Sub-Chief of the Retired Forces of Retired Forces.
Bas. Bas.
Ngoja buda nikuulize.
Usiwahi cheza na hao watu.
Mm.
Lakini buda nikuulize.
Mm.
Hata ukisema sub chief kwa KDF, sub chief na KDF inapelekana aje buda?
Mm. Hiyo ni politics, hawezi elewa.
Kukosa kuelewa hii kitu ni mischief.
Hiyo ni politics.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
That is mischief of the highest order.
Eh, mischief.
Unafaa kuelewa kitu kama hiyo na utumia akili, unanielewa?
Lakini buda sasa imeanza kuwa
Hiyo ni kweli.
Acha nikwambie.
vita tena. Eh.
Ah ah.
Unaona hiyo nyumba ya World Cup ndio huwa inalindwa na hao.
Mm.
Unaona World Cup yenyewe?
Eh.
Kikombe.
Unajua inalindangwa na nani?
Ah.
Lasi umesema ni maaskari.
Nave. Huwa inalindwa na Nave.
Neve.
Ndio kwenye imewekwa hauwezi iona.
Bas.
Aje sasa?
Hiyo ni kweli.
Iko chini ya maji.
Hiyo ni kweli.
Lakini hauwezi elewa. Especially ukiwa na akili ndogo. Hauwezi elewa kitu yenye nasema. Andika hiyo point itakusaidia kwa relationship.
Hiyo ni kweli.
Acha kuandika kwa page yenye imeandikiwa.
Ah, hiyo ni kweli.
Andikia hapa.
Hiyo ni kweli.
Andikia hapo.
Huyo si yeye mubaya. Mimi naona si huyu mubaya, ni akili yake.
Mm. Hiyo ni kweli.
Lakini wewe na kila saa unasema huyo mimi akili, huyu akili. Sasa ya nani ndio mbaya hapa?
Acha nikwambie sasa.
Yake, hiyo ni kweli.
Sikiza na usikize vizuri ndio upate moral lesson.
Mm.
Unaona hiyo World Cup
Eh.
Mm.
ukiamua kuinunua, hauwezi inunua ovyo ovyo.
Mm.
Kwa nini?
Hiyo kikombe moja unaona tu hivyo.
Mm.
Na nikiwa na pesa.
Ndio hata ukiwa na pesa, hiyo kikombe imetengenezwa pesa yake specific
Mm. Mm. Hiyo ni kweli.
Sasa ni pesa gani hiyo?
yenye inafaa inunue hiyo kikombe.
Mm.
Gani?
Yaani pesa yenye inaweza nunua hiyo kikombe ni hiyo kikombe pekee inaweza pata.
Bas.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Kana flow.
Lakini buda, kana flow buda, lakini wacha nikuulize.
Kana flow.
Achana nayo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hiyo World Cup.
Mm.
Pesa yenye imetengenezwa ya kuinunua inakuanga na picha ya president mmoja pekee ya Afrika,
Mm.
Mgani?
Saddam Hussein.
Hiyo ni photography. Saddam Hussein.
Juu
Lakini bro,
Mm.
ukiambiwa bei ya hiyo trophy utadhani unanyongwa.
Mm. Hiyo ni kweli.
Eh.
Hiyo ni kweli. Sasa hiyo ni suicide.
Lakini hauwezi elewa.
lakini sasa Saddam Hussein ametokea wapi kwa World Cup?
Hiyo ni kweli.
Uko na swali yoyote?
Ametokea.
Uko na swali?
Ah, ana. Ana.
Niko na swali buda, lakini
Huyu
Usiulize.
jamaa ako na kinyongo.
Hiyo ni kweli.
Eh. Haya nikwambie.
Mm.
Andika hiyo point.
Oh.
Weka njugu chini.
Ah.
Huyu.
Andika kwa hiyo page ya katikati.
sasa buda, mimi na wewe umeanza beef gani hapa?
Mm.
Mimi na ati niko na kinyongo.
Ni story unakataa.
Sasa nitakata aje story na mimi nasema ukweli?
Ah. Ah.
Acha nikwambie kitu ingine yenye hujui.
Kitu gani tena?
Umewahi jua alien zinakuaga mix ya Wakisii na Wameru?
Mm. Hiyo ni kweli.
Alien?
Hiyo ni CR.
Umewahi jua hivyo?
Hiyo ni
Lakini buda, alien ya huko juu binguni huko juu. Sasa Wakisii tunaishi huku hivi itakuwa aje?
Achana nayo.
hiyo sasa hiyo ni tribalism hiyo.
Hauwezi elewa. Nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema nini?
Ulikuwa nasema alien wana ah?
World Cup na Saddam Hussein.
Sawa. Sasa niona Elon Musk.
Mm.
Ai.
Elon Musk hiyo kikombe yenye World Cup tunaangalia saa hii.
Mm.
Hizo kwake zinatumiangwa kukunywa chai.
Hiyo ni kweli.
Watoto wake ndo wanachezea hizo.
Hiyo ni home science. Hiyo PE.
Unaona?
Mm.
Unaona venye kwenu mnakunywanga chai na zile vikombe zimeandikwa CK.
Mm. Mm.
Chai kidogo.
Mm.
Kwa Elon Musk wanatumia World Cup.
Mm.
Lakini buda, nikuulize.
World Cup.
Ndio hiyo jamaa anaweza nunua dunia yote.
Mimi nimeona
Unaona?
Lakini buda, acha nikuulize hapa kwa Elon Musk, umesema ni yeye ako na vikombe kadhaa za kukunywa chai.
Mm. Mm.
Na hapa buda, hapa mwanzo umesema hakuna mtu mwenye anaweza nunua hiyo kikombe ya World Cup kama sio kikombe ijinunue yenyewe.
Hiyo ni kweli.
Sasa Elon Musk nayo kikombe imetoka wapi?
Elon Musk ni alien.
Hiyo ni alien.
Hiyo kikombe si hata mimi mwenyewe nimewahi nunua.
Ah, si nakumbuka.
Wewe umesikia mtu akisema huwezi nunua hiyo kikombe?
Lakini hapa umesema tu saa hiyo kikombe yenyewe wewe hapa bro, si amesema yeye.
Nani akasema hivyo? Unajua ubaya wako hautumii akili
Huyu jamaa,
Eh, memory.
na usikizi.
Sasa mnaniruka nyinyi
Mm.
hata huyu jamaa si yeye mubaya.
wote. Si hata nimeweka hapa, nimekuwa na records, nimekuwa na record bro, utasikiza?
Wewe si wewe mubaya, si wewe mubaya,
Utasikiza?
Mm.
si wewe mubaya.
Ah, sio yeye, sio yeye.
Eh.
Ni masikio yako.
Ni masikio.
Akili yako ni ndogo kama kifuniko ya kalamu.
Ah, hiyo ni kweli.
Point moja.
Lakini sasa acha nikwambie kitu kingine yenye hujui.
Ah. Mm.
Hii point nataka uiandike ndio itakuja kwa elections.
Hiyo ni kweli.
Mtaipigia kura.
Hiyo ni kweli.
Fungua kitabu.
Hiyo ni kweli.
Haya. August date 25.
Hiyo ni kweli.
Ni date 25 ama?
Eh, 25.
Unaona ukienda kununua meno kwa duka, kwa watu wenye hawana meno.
Mm. Mm.
Kama wewe venye umezoea kujaribu kuiba siku hizi na kuadvise in advance ndio ujue kwenye utanunua meno.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa buda, mimi naiba wapi?
Unaona duka ya kununua meno, meno zenye unapataga zimewekwa kwa display.
Mm. Mm.
Hizo ndio menopause.
Hiyo ni kweli.
Ndio zimepost hapo. Unaona?
Mm. Hiyo ni kweli.
Ndio watu wazione.
Buda, kitu yenye mimi najua story na menopause.
Mm.
Si menopause ni huyo mtu mwenye amefika mwisho ya kuzaa, sio ndio menopause?
Hii ni biology display kwa nini mwili.
Unajua Madagascar?
Madagascar.
Mm.
Eh.
Eh.
Hakuna kitu mbaya kama nchi kuanza bila mchanga ama shamba yoyote.
Hai.
Mm.
Juu Madagascar ilikuwa meli.
Mm.
Ikakuja ikacapsize.
Mm. Ika capsize.
Na hawakuwa na vikombe kubwa.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Unaona?
Hiyo story.
Juu saa hii Madagascar ndo huwa wana produce vikombe mingi sana kwa hii dunia.
Mm. Hiyo ni CRE, eh?
Juu wanasemanga hiyo meli yao ili capsize.
Mm.
Sasa wanatengeneza vikombe za size zote kutoka huko Madagascar, unaona?
Ah. Hiyo story ni captivating sana Baite.
Lakini wewe unasema
Nanielewa?
Mm.
captivating.
Ni kikombe.
Lakini nikuulize buda, ukisema ati nchi haina mchanga,
Mm. Mm. Mm.
Achana nayo.
Hiyo
Sasa
ilianza aje?
ni erosion. Hiyo ni erosion.
Madagascar ilianza bila mchanga.
Mm. Mm.
Hai.
Na hao watu hawatakangi kukumbuka hiyo story because it's a sad story.
Mm. Ah, very sad.
Unanielewa?
Very sad. Hiyo ni point ya kuandika hiyo.
Hawatakangi kukumbuka hiyo story.
Mm.
Ni sasa meli yenye ilikuwa imebeba fertilizer ilifika hapo kwa Indian Ocean ikaanguka.
Mm. Hiyo ni fertilization.
Sasa miti ikaanza kumea hapo.
Ah, genius.
Ndio maana hata kwa jina ya Madagascar kuna manda hapo mwanzo. Hiyo manda ni ya matope.
Genius.
Ndio hiyo maji ya Indian Ocean, unanielewa?
Lakini buda, nikuulize, miti ikaanza kumea, si ndio?
Hiyo ni kweli. Mm.
Si umesema hivyo?
Mm.
Na hapa mwanzo umesema hiyo nchi haina mchanga.
Ah.
Sasa itamea aje? Miti itamea aje penye hakuna mchanga buda?
Lazima itamea.
Hai.
Itamea, si ndio Baite?
Itamea aje?
Nenda uliza mwalimu wako
Bro.
Hiyo mali,
agriculture.
Eh.
labda hiyo mali ilikuwa ya trilionea.
Yeah.
Hai.
Si ndio?
Trillionaire, yeah.
Hiyo ni mambo ya hii.
Unanielewa? Andika hiyo point kwa page yenye haijaandikiwa vitu. Hapo umeandika relationship goals na hata hauna
Ah.
Huyu jamaa si yeye mubaya.
bibi. Unanielewa? Andika hapa chini.
Sasa ukisema sio yeye mbaya, nani ndio mbaya? Mkono yake.
Wewe unajua World Cup ilitengenezwa aje?
Unajua.
World Cup.
Acha nikwambie. Wakenya kuna kitu tunafichwa.
Sasa tunafichwa nini tena?
Unaona hiyo World Cup watu wanaona saa hii. Dunia ilifungwa miaka ngapi? Miaka 2.
Mbili.
Ndio World Cup itengenezwe. Lakini tukadanganywa ni corona.
Oh.
Akili mtu wangu.
Ai, sijaifikiria hivyo.
Akili mtu wangu.
Akili mtu wangu.
Na hiyo kikombe ngesi ilikuwa inatengenezwa saa ngapi?
Saa ngapi?
Usiku. Lakini saa hii wameileta Kenya ndio tuione mchana.
Ndio tuione mchana. Kuna kitu wanaficha.
Unanielewa?
Lakini Buda nikuulize.
Kuna kitu tunafichwa kama Wakenya.
Nimekuwa napiga hesabu zangu Buda hapa. Ukisema ati inji dunia ilifungwa miaka ngapi?
2.
Miaka 2 Buda. Na sio
Ndio watengeneze hiyo dunia ingine yenye iko juu ya hiyo kikombe.
Wakikope. Walikuwa na kope.
Bas.
Walikuwa wanakope na wana paste. Unanielewa?
Ndio maana kulikuwa na toothpaste mingi.
Lakini hauwezi elewa.
Hiyo sasa hiyo ni pest control. Hiyo pest control hiyo nini?
Lakini hauwezi elewa.
Agriculture pesticide.
Hauwezi elewa. Mimi hujaribu sana kukuchanua.
Pesticide.
Sasa acha nikwambie. Unajua ni kwa nini Uhuru peke yake ndiye anafaa ashike hiyo World Cup?
Na sio ndio president wa Kenya.
Hajui.
Ona huyu. Ndio hii hata sio kikombe real.
Ah, that's a touching story. Hiyo ni touching.
Ingekuwa hiyo World Cup ni ya ukweli, hata hawangekubali mtu aishike.
Hiyo ni
Kwa nini?
Unanielewa?
by the way, by the way.
Unanielewa? Hawangekubali mtu aishike.
Sasa Buda sijakataa.
Ndio sasa Uhuru kwa hiyo kandunia ya World Cup anaendanga anaonyeshwa Kenya kwenye iko. Anaambiwa aguze hapo. Ndio akiguza nchi nyingine kama Russia, World War 3 inaanza.
Bas.
Kwa hiyo usione hiyo World Cup kama mchezo.
Bas.
Unanielewa?
Lakini Buda hapo umesema, hapa nyuma umenirudisha ukasema kwa hiyo World Cup unaangalia kuna mahali ni Kawangware. Sasa Kawangware ndio ulikuwa, sasa Kawangware ndio Kenya.
Acha nikwambie.
Sio Uhuru Mubaya. Sio Uhuru Mubaya. Ni wale watu wako nao.
Sasa hiyo nana ya Uhuru imetokea wapi?
Acha nikwambie. Unaona kaunti zingine kama Burundi na Rwanda. Hizo kaunti haziwezi kubaliwa kuguza kitu kwa hiyo. Juu sasa nchi zao ni ndogo.
Burundi ni country.
Nchi zao ni ndogo sana. Ni kama shamba moja pekee ya babangu.
Bas.
Unanielewa?
Ah, hiyo si ni hakuna mtu ajui.
Babangu alikuwa na shamba kubwa sana.
Hiyo ni kweli.
Unaona Kenya? Kenya ni pati ya shamba yenye babangu aligawia Kenyatta sasa.
Niliona kwa title deed.
Juu Kenyatta alikuwa rafiki yake wa dhati. Na ngesi hiyo shamba babangu alikuwa amenunua pesa ngapi?
Ngapi?
30 shillings.
Mathematics. Very mathematics.
Lakini hauwezi elewa.
Ah, very wise.
Juu hautumii akili, unaona?
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo point, itakusaidia ukiachana na bibi yako.
Lazima itanisaidia.
Unaona sasa hiyo World Cup ikibebwa, haibebangi ovyo ovyo. Unaona?
Haiwezi.
Hiyo World Cup haibebangi ovyo ovyo.
Hiyo ni kweli.
Watu wenye wanaibeba lazima wakuwe na pesa mingi sana. Wote ni mambolas.
Bas.
Ndio maana sasa hii World Cup inachezwa kwa uwanja. Inachezwa kwa uwanja kama ball.
Oh.
Mwenye anashinda sasa anapewa hiyo World Cup. Unaelewa?
Lakini Buda ukisema ballers, mabolas ndio ma cool kids.
Hiyo ni kweli.
Sasa ukianza kusema ballers ndio inafaa washike. Si umesema baba yako alikuwa na pesa mingi?
Kurukindi, kurukindi hata mimi najua hujui. Kurukindi ni wenye wanafanya kazi kwa fringe.
Ah, hiyo ni mambo ya refrigeration.
Eh.
Refrigeration, eh.
Lakini hauwezi elewa.
Kitu ndogo hiyo hajui wewe si yeye mubaya.
Hebu enda.
Cool refrigeration.
Huyu jamaa si yeye mubaya. Kuna kitu mbaya hapo.
Ukipata akili ukuje tukupee hii story.
Ni temperature.
Ni aje?
Chukua tishu yako. Tulikuwa tunajua utaongea shit.
Eh.
Enda.
Ah, ah, eh.
Lakini Buda kama hivyo ndio mtakuwa mnanitreat
Hapana.
Enda.
kila siku, mimi sitakuwa nakuja.
Enda.
Ai, bana si ukae bana. Sasa unajua sasa tu usipokuja ni nini inaongezeka. Ije hapa sasa.
Kuna mtu wako na njugu.
Njugu iko. Sasa hizi points zingine zenye zinakuja, nataka uziandike chini. Utazihubiri kwa kanisa.
Hiyo ni sawa.
Sawa? Haya, tayarisha mikono na vidole.